Tunasema ni herbicide ambayo ni selective, yaani ni ile
Mhm.
Mm.
dawa ambayo inachagua kitu ambao imeambiwa ipalilie.
Aha. Ehe.
Mhm.
Dawa Mahindra tunaelewa kuwa iko na sumu tatu ambayo imetengenezwa nazo, ambao tunaitumia kwa njia tatu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Mhm.
Jinsi ya kwanza, tunapotayarisha mashamba yetu, tuko karibu kupanda, unapanda yale mahindi yako kwa shamba, unapiga kabla ya uchafu ichafanya nini, ichatoka.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Hiyo ni jinsi ya kwanza.
Yes.
Na jinsi ya pili, kuna wale wakulima ambao washapanda lakini chini ya juma 3 ama 4 hivi uchafu ishatoka.
Mhm. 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 Aha.
Pale pia ndio tunatumia hiyo dawa ambao tunaita kwa lugha ya kimombo early post.
Mhm. Mhm. Early post.
Early post emergency ni ile wakati uchafu iko changa na inaota na mahindi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jinsi ya tatu na ndio ya mwisho, hii dawa Mahindra inatumika kwa stage ambao tunasema ni late post.
Mhm. Mhm. Ehe.
Late post ni wakati sasa uchafu imekomaa.
Mhm. Mhm. Imekomaa.
Uchafu imekomaa.
Ehe. Yes.
Uchafu na yale mahindi iko katika level moja,
Mm.
Mhm.
iko katika height moja.
Mhm.
Kwa mfano imefika juu ya magoti kuelekea juu.
Mhm.
Mm.
Naam.
Hiyo sasa tunasema late post.
Mhm. Late post.
Bado hii dawa ya Mahindra inatumika.
Mm.
Unapoongelea labda uchafu unamaanisha nyasi ama mpenzi msikilizaji anajiuliza.
Ni
Ehe.
zile kwekwe za matawi mapana mapana na nyasi pamoja.
Yes. Aha. Okay.
Sasa hizo ndio kwekwe hii dawa inamaliza, inakuachia mahindi yako.
Mhm. Naam.
Sasa kwa upande huu kitu ambao inabadilika ni kiasi tunapochanganya kwa maji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mara mingi wakulima wetu wanajua tunaweka ile bomba ya lita 20.
Naam, dumu maji, ehe.
Tunapoangalia wakati mkulima amepanda yale mahindi na kuna uchafu imetoka pale, tunaweka kipimo cha 150 hadi 250.
Mhm. Yes. Mhm. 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 Ehe.
Hizo ambao tunaita cc ama mLs in 20 liters.
Mhm. MS. Mhm.
Jinsi ya pili ni ile wakati sasa uchafu ni changa na mahindi vile inatoka chini ya mchanga, sasa tunaongeza kiwango ya dawa ambao tunaweka mLs 250 hadi 300.
Mhm. Naam. Ehe. Mhm. Naam.
Jinsi ya mwisho ni ile wakati mahindi na uchafu sasa imekomaa, kumaanisha imepita zile wiki, nini tunasema zile chuma 4, imeenda ya 5 na ya 6 wiki sasa.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Hizo ni wiki 4, 5 mpaka 6.
Sasa imezidi hapo, kumaanisha sasa hii wakati uchafu imekomaa, ndipo sasa tunaongeza kiwango kile ya dawa kuanzia mils 300 hadi 400.
Ehe. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Hii ni kusema tunaongeza kitu ambayo inaitwa concentration, kwa
Naam.
Mm.
sababu yale magugu yamekomaa, sasa yanahitaji dawa ambayo iko na ile concentration ambayo inafanya nini, inaweza ua.
Mhm. Yes.
Okay, Vincent, kulingana na maelezo yako, like hii dawa inaweza tumika kwa mahindi ambayo yana mchanganyiko wa maharage.
Ndio.
Juu naona inaweza deal nayo kama magugu.
Mhm.
Kuna mkulima labda anajiuliza anaweza tumia kwa mchanganyiko wa maharage na mahindi.
Naweza sema ni la, hapana.
Mhm.
Mhm.
Hii dawa purposely imewekewa kupalilia mahindi peke yake,
Yes.
Mm.
Mhm.
miwa, hata nyasi ya ng'ombe ambayo tunaita napier grass.
Mhm. Napier grass.
Mm.
Yes.
Hiyo ndio ile class ambayo tunasema inaweza ua magugu na kuacha hiyo mimea.
Mhm. Yes.
Ni swali mzuri ameuliza, kwa sababu unajua wasikilizaji wengi na wakulima wetu wanafanya kilimo ambao wanachanganya
Mhm. Mhm.
Mm.
mahindi na maharagwe kwa shamba moja.
Mhm.
Tunayo dawa na hiyo dawa inaitwa Beta Clean.
Mm.
Beta Clean ndio dawa inafanya nini? Inapalilia sasa ile mkulima ameweka mahindi na maharagwe
Ile niko na mchanganyiko.
Naam.
katika shamba moja.
Ehe.
Hiyo ndio naweza ambia wakulima.
Na labda bado umepigia for example mahindi haya yako na wiki 3 na umetumia hili dawa la Mahindra kupigia zile kwekwe zitoke, labda yale mahindi yaweze kumea kwa njia mufti kabisa. Je, tena utarudia mara ngapi ndio haya mahindi labda yafike yale ya kuvunwa, ama ukishapigia mara moja hapo sasa mpaka urudi kuvuna?
Swali mzuri sana na ni vizuri kwa sababu tunapoleta madawa haya ni kumaanisha kuwa tunataka kusaidia mkulima apate faida kuliko kuincur cost ya production.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. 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 Yes.
Kitu ya maana, hii dawa tunapopiga na umeniambia itachukua muda gani?
Mhm. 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 Mhm.
Ikiwa ni uchafu ambao ni hizo kwekwe, mkulima anapotumia hii dawa inazidi miezi 3, miezi 3 hadi 4 ndio uchafu itaanza kutoka pale.
Yes. Ehe. Mhm. Mhm. Unamaanisha bado umeshapigia hili dawa ni miezi 3 ama 4?
Ina durability ya
Yes, hiyo
Ehe.
3 months to 4 months.
sasa tunaweza pata kitu ambayo tunaita re-emergency ama kutokea kwa uchafu tena.
Ehe. Ehe. Yes.
Sasa hii ndio uzuri wa hii dawa kwa sababu ile muda mrefu ambao inapatia mmea kutokuwa na uchafu, pia mkulima anakuwa na wakati mzuri, anaweza weka ile mbolea, anaweza fanya what we call top dressing kwa mahindi yake.
Mhm. Yes. Ehe. Yes. Yes. Ehe.
Kwa mfano mkulima mwenye anapiga kabla ya uchafu inakuwa mzuri zaidi kwa sababu hiyo muda yote ya miezi 3 bado uchafu hakutakuwa pale.
Mhm. Naam. Ehe.
Sasa kitu atafanya, kuna wale wengine wanaweza uliza, kuna vile naweza ingia kwa shamba kupalilia hii dawa.
Mhm. Ehe.
Unapopiga ustahili kurudi kwa shamba kufanya nini?
Ehe.
Palilia.
Kupalilia.
Kupalilia.
Yaani ukishapiga ehe.
Tunasema usidisturb ile mchanga.
Aha.
Unapochipua zile mchanga tena ni kama unafanya nini?
Yes.
Unaua hii dawa nguvu yake.
Naam.
Unaivurugia.
Ehe.
Kitu ya muhimu hii dawa inafanya kwa mchanga, inaweka kitu inaitwa neti.
Mhm. Net inafunika.
Unaona sasa?
Ehe.
Inaweka ile net, yani ni kama inaweka hiyo net kwa mchanga, kumaanisha hakuna uchafu inafanya nini?
Mhm. Mhm. Ina.
Sasa kukata hii mchanga tena ni kama umekata ile neti.
Ehe.
Sasa mkulima astahili kuweka jembe tena.
Ehe.
Kitu ambao atafanya ambao itakuwa, kuna wale wanauliza, ikiwa hii dawa nimetumia naweza panda hata maharagwe?
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Namwambia ndio, maharagwe unaweza panda.
Ehe. Naam.
Uzuri ni maharagwe anachimba zile mashimo.
Ehe.
Unaona? Ni shimo tu anachimba pale, anaweka akipanda maharagwe na afunike.
Naam. Akipanda. Yes. Mhm.
Sasa katika hii shimo, hiyo uchafu itatokea ndani ya ile shimo ikiwa inaota na ile maharagwe.
Eh. Yes.
Lakini kando hapa ambao hakuguza ile mchanga, bado uchafu haiko.
Ehe. So unamaanisha hii dawa unaweza ukapigia na ukapanda maharage.
Maharagwe ndio unaweza panda maharagwe.
Yes. Ehe. Ehe.
Yes. Lakini sasa uzuri ni uchafu kando ya hapa mahali penye hakuguza ile mchanga hakutakuwa nayo, lakini pale kwa shimo ya maharagwe itamea nayo.
Mhm. Hauko. Itamea nayo. Ehe.
Sasa hiyo pia itakuwa rahisi, mkulima anaweza enda hata ang'oe na mkono yake, kwa sababu hiyo ni kwa kila shimo itakuwa kazi rahisi.
Ehe. Na mkono. Ehe. Okay.
Yes.
Okay, asante sana.
Okay, Vincent, kuna mtu enda saya anajiuliza kwekwe.
Yes.
Kwekwe ni nini? Ama ni tule tuvidudu ambacho unakuta mahindi imechipuka kidogo hivi zinaanza kutoboa, hiyo dawa inaweza saidia ama kwekwe hapa ni nini?
Mhm. Mhm.
Kwekwe ni weeds kwa ile lugha ya Kimombo,
Mm. Oh.
Mhm.
but kwa kuelezea
Mhm.
Mm.
kwekwe ni aina ya magugu ambao ni uchafu.
Mhm.
Ikiwa shamba yangu ama ya shamba ya mkulima iko na mahindi, iko na maharagwe, iko na uchafu, iko na managu ama iko na saga kama mboga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
Yes.
Sasa chenye hapo ni magugu ama uchafu ni hizo vitu za mboga, maharagwe
Mhm. Mhm.
Ah.
Mhm.
ambayo haitakikani. Kitu ambayo tunataka pale ni mahindi.
Okay. Ehe.
Sasa hiyo ndio mmea tunataka, lakini hizi zingine zinakuwa nini?
Ehe.
Kwekwe. Ile mmea ambao hutaki kwa shamba
Ni kwekwe.
Mhm.
ni kwekwe.
Ni kwekwe.
Yes.
Okay, swali langu ni kwamba mara nyingi unakuta kuna wakati watu wanapanda mahindi na before they inafika 4 to 3 leaves hapo unakuta kuna hao wadudu wanatoboa, na the same time unakuta kuna hizo makwekwe pia ziko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu akitumia hii dawa Itamaliza zile wa vidudu pia?
Mhm.
Swali nzuri sana. Mahindra ni dawa tunasema ya kuua magugu.
Mm.
Yes.
Nao kwa upande wa wadudu,
Mm.
Mhm.
sana sana mahindi iko na shida moja ambayo inatakiwa na wadudu ambao tunaita fall armyworm ama American armyworm.
Yes. Ehe.
Hao wadudu ama kitu ambao tunaita cutworm. Cutworm ni ule mdudu ambaye anatambaa chini ya mchanga na mostly anafanya nini?
Mhm. Mhm.
Anakata yale mahindi yanapoota kutoka kwa mchanga yakiwa changa.
Mhm.
Mm.
Ya pili, kuna hao wadudu wanakula mahindi hata matawi, mpaka ukienda kwa shamba unapata imekula zaidi, ambao tunaita fall armyworm.
Mm.
Ehe.
Tunayo dawa na dawa tunayo inaitwa Emaron.
Mhm. Emaron.
Emaron ndio dawa ya wadudu ambayo ina control kitu ambayo tunaita fall armyworm.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wale wadudu wanakula mahindi bado ikiwa changa na kabla ijaanza kutoa vichwa.
Mhm. Yes. Mhm.
Nadhani hiyo ndio swali mkulima anafaa aelewe.
Yeah.
Ehe. So ehe.
Hii Mahindra si ya kuua wadudu,
Ehe.
Mm.
ni ya kuua magugu.
Kudeal na magugu peke yake.
Magugu na kwekwe.
Yes. Na kwekwe ndio magugu, weeds pia ndio magugu kwa lugha ingine.
Ndio magugu. Ehe. Ehe.
Okay, kwenye tangazo lenu tunasikia kwamba hii dawa inafaa kutumika wakati udongo una unyevu ama wakati mvua ishanyesha.
Wa mvua.
Kwa nini itumike muda huu na mtu asitumie wakati mwingine?
Mhm. Kama wakati wa kiangazi, mbona isitumike kama wakati wa kiangazi labda?
Mm.
Haya, swali mzuri kwa sababu pia hiyo ndio njia moja ya kujua ni wakati gani dawa inatumika
Mhm.
Mm.
Yes.
ili dawa ifanye kazi nzuri.
Mhm.
Tunaposema mchanga ikuwe na unyevu ama hii unyevu ni kumaanisha hii mchanga ikuwe na maji.
Ehe. Mhm. Mhm.
Na ni vizuri pia mkulima anapotumia hii dawa, kama kumenyesha leo, amkie kesho apige, hii dawa itafanya vizuri.
Mhm.
Kwa nini?
Ehe.
Hii unyevu ambayo iko kwa mchanga inafanya hii dawa ienee kila mahali ya mchanga.
Mhm. Mhm.
Ndio sasa hili tunasema networking, iende kusambazika kwa kila eneo.
Yes. Ehe. Ehe. Naam.
Kwa hivyo Vincent,
Mchanga inapokuwa haina maji, ni kavu,
Mhm.
mm.
Mhm.
mkulima anapopiga hii dawa, ile mchanga inakunywa ile dawa,
Mhm.
Mm-hmm.
iachilie ile dawa isambazike kwa
Aha.
Okay, before tuendelee pia kuna mkulima labda anasema, unaona umesema anaweza amka kama leo kulinyesha jana, amkie leo apige hiyo dawa.
mchanga. Ndio,
Sema ameingia shambani saa 3 ama saa 2,
ndio, ndio,
Mhm.
then ikifika saa 7 hivi mvua inyeshe, itakuwa imeleta effect kwa ile dawa?
ijaleta.
Mm.
Mhm.
Wacha nimsaidie.
Ehe.
Hii dawa inapotumika inafanya kazi masaa 2.
Yes. Mhm. Bado umepiga ile dawa shambani.
Yes.
Ehe.
Ukipiga masaa 2 imeisha, hii dawa ishafanya kazi.
Ehe.
Mm.
Yes.
Mvua inyeshe au wanasemanga cats and dogs,
Mhm.
Itakuwa imeshafanya
Mhm.
ikuwe hii El Nino,
kazi.
Ehe.
hakuna kitu itafanyika pale.
Ehe.
Dawa ishaingia kwa magugu,
Ehe.
Mm.
dawa ishaingia kwa weeds na inaendelea kufanya kazi.
Mhm. Yes.
Ndio tuna sana sana wakulima wanaambiwa wapige hii dawa wakati wa mapema ambao ni asubuhi,
Mhm.
Mm.
kwa sababu sana sana mvua inanyeshanga wakati ni kwenda hapo katikati ya siku
Yes. Jioni. Ehe.
Mm.
kuelekea juu.
Yes.
Kwa hivyo hii dawa ikipigwa na imalize masaa 2, hiyo dawa
Mhm.
Mm. Huwa inafanya kazi.
ishafanya kazi.
Ehe. So una yes.
Haidhuru. Sometimes unajua wakulima si wale watabiri wa hali ya hewa.
Mhm.
Mm.
Mhm.
There is a possibility mvua ianze kunyesha mapema kabla ama chini ya hiyo masaa 2.
Yes. Mhm.
Kuna kitu ambao tunaita sticker.
Mhm.
Sticker ni kadawa ambao unachanganya na hii dawa.
Mhm. Yes.
Tuko na sticker inaitwa Jimmy Gold.
Ehe. Mhm.
Ako ka sticker, from the word sticker ni kumaanisha nini?
Mhm.
Inafanya nini? Ina stick ama
Ina stick.
Inanasa pale.
Ehe.
Mm.
inashikilia, si ndio?
Naam. Naam.
Sasa ukichanganya na hii dawa ina prevent ama inazuia ile mvua ikinyesha na ile tone ya maji isioshe hii dawa kutoka kwa matawi ya magugu.
Mhm. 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 So unaponunua hii dawa ya Mahindra tena lazima ununue dawa ya stika kando.
Si lazima.
Aha.
Ndio tumesema katika hali kama hii ya kusema mvua inanyesha mapema, ama mkulima akiangalia anaona kuna manyunyu pale ama kuna karibu wa mvua inakuja, anaweza chukua hii dawa.
Yes. Aha. Aha. Mhm. Mhm. Yes. Dawa ya stika.
But si lazima uchanganye na stika ama lazima ununue na stika.
Aha. Naam. Mhm. Lakini iwapo labda mkulima ameona ni vizuri atumie pia hii stika ndani, labda kwa kutahadhari hali ya anga, ana kipimo cha hii stika kuweka kwa Mahindra ni kipimo gani labda?
Hii stika yetu ambayo tunaita golden leaf, sorry, golden leaf.
Yes. Mhm.
Golden leaf tunatumia ml 2 peke yake.
2 ml.
2 ml.
Aha.
2 ml na hii stika yetu kiwango ya chini ni 25 ml.
Mhm. Aha.
Unaona sasa hiyo inaenda karibu eka ngapi? Eka 12.
Eka 12.
Yes.
Yes.
Sasa hiyo ni kadawa ambao pia ni kamfuko.
Aha. Mhm. Mhm.
IC ile ya pesa ghali ambao inaumiza mkulima.
Mhm.
Ndio.
Okay, na labda kuna watu ambao labda wanalima shamba alafu baadaye unakuta kwamba hili shamba liko labda na matawi, majani, manyasi, labda hata yanafika mtu shingoni ama kwenye kichwa ama kichaka, mtu anataka aanze kulima. Je, akichukua hili dawa la Mahindra na aanze kutembea na akipigia hilo shamba lote, anapigia juujuu, je, hili shamba litakauka?
Ndio.
Aha.
But sidhani kama kuna mkulima anahitaji kama aliweka mmea ya hii mahindi tunasema aache hiyo muda, kwa sababu magugu yanapofika katika hiyo kiwango, hiyo imepita hata miezi 2-3.
Aha. Aha. Yes. Mhm. Mhm.
Kwa kweli mkulima haezi achilia mahindi yake ipite miezi 3 kabla haijafanya nini, haijapaliliwa.
Mhm. Yes.
So sitaki mkulima afike kiwango hicho.
Mhm.
Hii dawa inafanya vizuri wakati magugu ni machanga.
Mhm. Yes. Ehe.
Mapema.
Ifanywe mapema, isikue msitu.
Mapema.
Sasa ikifika kwa hiyo msitu, hapo sasa tuna madawa ya kuua kila kitu hapo msitu.
Aha. Mhm. Mhm.
Sasa hii dawa haitafanya kazi katika hiyo kiwango ya magugu.
Aha.
Yes.
Na labda kuna tuko na wakulima ambao wanatusikiliza na labda mkulima hana muda labda wa kwenda kwa Agrovet kwenda kununua hili dawa la Mahindra. Je, hili dawa anaweza akafanya aje likamfikia labda nyumbani, labda amebanika labda na kazi. Je, hili dawa anaweza akalipata aje akiwa pale nyumbani?
Sana sana tuko kwa ambao tunaita ground. Kuna pia vijana wako kwa ground ambao ni wa kampuni ambao wanafanya kitu inaitwa farm visit ama wanatembelea wakulima karibu na maeneo ya kufanya kazi ama kule mashambani.
Yes. Mhm. Mhm. Yes. Aha. Mhm. Yes.
Wale vijana ambao wanafanya hiyo kazi, mkulima anaweza piga simu afanye nini, amconnect na mahali anapopata, anaweza pata hiyo dawa, ama anaweza mpigia simu amwambie ni dawa iko mahali fulani, naweza kuletea.
Mhm. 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 Ehe.
Hiyo pia hiyo kazi tunafanya, na hiyo kazi tunafanya for free, hakuna kulipisha.
Mhm. For free, hakuna nauli inalipiwa. Ehe.
Mkulima atembelewe, apewe ile advice ya kilimo for free, ndio sasa tupate mazao.
Mhm. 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 Okay.
Yes.
Okay, Vincent, kuna certain plant imekuwa ikisumbua mostly shamba za mahindi.
Ah.
Kuna hii plant inakuanga na tu nani twa purple. You don't know whether you are getting the picture ya hiyo kitu.
Kayongo. Najua kayongo.
Unakuta imeconcentrate kwa mahindi sana.
Mhm.
Mkulima anaweza tumia hii dawa imalize hizo ma whichever, hizo maweeds zenye najaribu kuongelea.
Steroids ama kayongo kwa hii lugha ingine ni kwekwe ambayo inastahili ifanyiwe kwa utaalamu sana.
Mhm. Mhm.
Kuna jinsi mbili ya kumaliza hawa nini kwekwe kwa shamba.
Mhm.
Kitu ya kwanza, mkulima afanye kitu inaitwa timely, asiachilie hii kwekwe ikuweke matawi, iweke tunaita flowers ama seeds.
Yes. Mhm. Mhm. Yes.
Ikifika that stage ni ngumu sana dawa kufanya nini, kutumika kwa hii Magugu.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
Ya pili, anaweza tumia masamadi ya ng'ombe, ile farmyard ile ya ng'ombe, anaweza mwaga kwa shamba yake, anaweza fukuza huyu ambao tunaita ni magugu ambayo inaitwa striga weed.
Yes. Mhm. Ehe. Ehe.
Ya pili, ikiwa hii ni changa, iko at vegetative ambao tunasema bado ni changa, haijafika mahali pa kuweka hizi flowers,
Mhm. Yes.
The flowers.
Mhm.
tuna dawa inaitwa Parastar.
Mhm.
Parastar ndio dawa tunatumia kuua hii kwekwe.
Mhm.
Sasa ikiwa mkulima hiyo ndio inamsumbua, kwa sababu inapokuwa kwa hiyo shamba normally ina compete na mmea kwa chakula.
Mhm. Mhm.
Mimea sana sana mahindi haikui mahali iko, kwa sababu za feeder, high feeder of nutrients kwa mchanga kuliko mahindi.
Mhm. Okay. Okay, asante sana Vincent. Ningependa tupee wakulima pia nafasi wapige simu kwa ajili ya maswali ya ambao wako nayo. Tune break kidogo, tukirejea tutakuwa tunashika simu. Mwancho mutegere namba ni noti muhungati.